Wazuri, simfukuza msaliti, mpatie Kalonzo kiongozi wa maana, mtamsaidia. Harambee! Ya mwisho, niliona huyu waziri anaitwa Murkomen pale bunge jana akisema ati goons ni ya wanasiasa, akisema ati askari wanavaa mask ati wakienda dangerous assignment. Wewe Murkomen, nakuuliza, wale askari walitupiga kanisa ya ACK Othaya walikuwa wamevaa mask. Was that a dangerous assignment ya kuja kuumiza watu kanisani? Hii goons wameletwa na Kasongo na Murkomen. Murkomen ameunda kikundi ya goons ya kupiga mikutano ya siasa, ya kuvamia watu kanisani. Sasa pia ameunda kikundi kingine ya goons ya kuvamia mashamba na kuiba mashamba ya Wakenya. Sasa na tena amepeana passport kwa wakora ya kitaifa, international criminals ambayo wamepewa sanction wasitembee anywhere in the world. Murkomen anawapatia passport. Shida ya Kenya since independence under Kipchumba Murkomen, you'll go down in the history of this country as a CS goonism to be part of the Kenyan security architecture. Hata hao polisi wanalalamika, wanasema kazi yao ni kuweka amani. They cannot understand how Murkomen is forcing police officers to work with goons, to protect goons when they are attacking the people of Kenya. Mimi nataka kuomba askari wote wa polisi, tafadhali msivunje sheria. Your work is to maintain law and order. Na mkiambiwa mfanye mambo haya ni kinyume na sheria, muambie mkubwa andikie nyinyi karatasi kidogo na hata kubali. I want to ask our police officers, I've seen them here. Please be guided by 5 documents as you carry out your duties. The Kenya Constitution 2010, Cap 80, the Evidence Act, and the Police Standing Orders. With those 5 documents, carry out your duties in accordance with the law. Don't follow Murkomen. Murkomen na Kasongo next year tutawapeleka nyumbani. Na wewe polisi unatumiwa kuua watu, kupiga watu, tutakukamata tukupeleke kotini na utakuwa peke yako. Bibi yako ndio atakuja kukuwekea cash bail. Murkomen atakuwa kwao Marakwet ama jela. Kalonzo Kasongo atakuwa Sugoi. Si ndio? Tumekubaliana? Na hao polisi wasijali, tunajua pia wameumizwa, wamepelekwa SHA na haifanyi kazi. Nyinyi polisi, sisi ni watetezi wenu. Mkiambiwa mtutupie tear gas, mnatupa opposite direction, kwa sababu sisi ni watu wenu. Si ndio? Si ndio? Pia mimi nataka sisi na Kalonzo na wengine tutafanya marekebisho kwa polisi. Tutawaongeza mshahara ya kutosha. Wawache kukunywa chai kwa barabara. Mtu akunywe chai kwa bibi yake kwa sababu ako na mshahara mzuri. Si ndio? Pia sisi wazee wale wanakunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi. Si wazee tunakamata mbili tatu ya kutafuta usingizi. Tunataka next year polisi wakipata mshahara mzuri, wakipatana na mzee anaenda nyumbani amekamata mbili tatu ya kutafuta usingizi, wakiweka yeye kwa Land Cruiser, wasimpeleke police station, wapeleke mpaka nyumbani kwa bibi yake akapumzike pamoja na bibi yake. Harambee! Kalonzo tumwangalie, asaidiwe, asukumwe, lakini nyinyi mtafanya kazi yenu, mtafukuza hii msaliti. Watu ya Mwingi West, next year mwezi ya 9 nitakuja hapa. Mukirudisha hii msaliti ya Kasongo, haki ya Mungu nitakuja hapa na kiboko. Nitakuja hapa na kiboko. Hiyo msaliti ataenda. How can you, watu ya Mwingi West, msaliti wa jamii ya Wakamba anahangaisha Kalonzo wakiwa na Kasongo, hata nyinyi mpatie kura, mnaweza kubali? Afukuzwe asifukuzwe? Aende asiende? Kwetu tumetangaza operation inaitwa Fagia, ya kufagia wasaliti. Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote.